Bana, ni Global TV na hapa ni Mbeya. Tunamwona Rayvanny naye ameweza kutoa inakuwaje mzee?
Hatari baba.
Good. Naona leo umetika rangi ya carrot nini?
Hatari. Of course.
Tutegemee nini kutoka kwako kwa wananchi wa Mbeya?
Ni maajabu, tusubiri baadaye watu waone vitu vinavyofanyika ya.
The preparation nzima kwa Rayvanny ya siku ya leo ikoje? Na ratiba yake kwa wananchi wa Mbeya.
Mimi nafikiri watu wa Mbeya wasubiri, kama unavyoona niko na mtaalam fundi manyumba.
Yeah, fundi manyumba.
Ndio bodyguard wako leo.
Yeah, mimi ndo bodyguard.
Una nini cha kuambia wana Mbeya bodyguard?
Moto mkubwa utawaka, niko na Vivan Boy. Unajua tumepiga naye mangoma kibao.
Kweli.
Kwa mtu ni lazima utembelee nyota.
Lazima utembelee nyota.
Kumbuka ni kwao huyu hapa. Kwa mtiti wote wa kijijini kwao wapi wapi umekuja pale umsikilize mtoto wao. Tembelea umo umo Baba Levo.
Nasikia alikuangusha, alikufunika sana huyu mtaalamu.
Sawa.
Hujaelewa, ngoja nikwambie kitu ambacho hujaelewa. Sio kufunika. Kwanza lazima uwe na respect unapoongea na B Level Bar au si TID, kwa sababu hawa ni watu ambao wamefanya vitu vingi kwenye industry.
Yes. Baba mtaalamu fundi manyumba. Yes.
Naelewa mavuvuzela yale mawapi, hata wewe mwenyewe uko shule. Naelewa sijui.
Uko juu kushika mic, kwanza kushika mic.
Unaelewa? So hawa ni watu inabidi wa respect ambao unawaona wako muda mrefu kwenye industry na bado wanaonekana.
Shida yako survive.
Ukiwa nao utakuwa unapata siri nyingi za kwa nini wameweza kukaa muda mrefu porini, vitani I mean. So baadaye tuje tufanye maajabu.
Kinanuka.
Yo, this is Rayvanny Boy and this is Global TV.
Umeona gold, carrot, TV,
So we're living life. See my carrot boy.
My nigga.
carrot.
Bana, wasanii ni wengi. Wasanii ni wengi sana ambao wametua hapa, kama hapa tunamuona Shilole. Dada, mbona mpendeza sana asubuhi yote hii?
Ah, sasa kupendeza si kawaida jamani.
Au tunafuata ile njia dada yetu mmoja alisemaga kwenye vikao vya wasanii kwamba dada bwana, dada zetu wa wasanii wanadanga. Kwa hiyo dada, ulikuwa tunaingia kwenye ndege nini?
Ah, sitaka fulani. Nadanga kwa shida gani leo nayo?
Tangia umeachana na mchumba wako unazidi kung'aa sana. Nini siri ya mafanikio yako?
Nimekuja Mbeya kufanya show, achana kuuliza maswali ya ajabu.
Una nini cha kuambia wana Mbeya na umejiandaa kiasi gani?
Niko vizuri. Niko vizuri kwa mapambano ya show sababu always mimi nafanya show babu kubwa. So guys, wawe tayari katika viwanja vile vya TIA kwa ajili ya kukiwasha kesho mapema sana. Yes, asante.
Tulitegemea unaweza kuja na msanii wako labda akupe backup, lakini hatujamuona.
Mimi sihitaji backup. Mimi nafanya mziki ambao hauhitaji backup.
Si ni kama una brand msanii wako sasa.
Yeah, yupo mbona?
Amekuja naye.
Yeah, of course.
Tumuone hapa.
Yupo, ameshatangulia tangu jana.
Au sio?
Yeah.
Nisikuchoshe basi, have fun.
Tusichoshane.
Hapa na Lavalava ni watu ambao waliingia kwenye pitch kimambo Gigi.
Pia poa poa. Baby hajaniruhusu kuongea akasema no.
Sexy. Alafu tu kwa nini jamaa mnatufanyia hivyo?
Haongei bila mimi.
Ongee bila kama kapo inaendana hivi inapendeza sana.
Kama wewe hii ni couple siku nyingi sana mmechelewa kujua. Oh.
Kwa nini hamjatujuza jamani siku nyingi?
Oh, mnataka kumuiba wapumbavu bwanangu. Soka baby tu baadaye tushaje nafu tumechoka, tutaka tukachombezane.
Mmejiandaje kwa ajili ya show?
Nyimbo mpya.
Wewe nya yako nya yako.
Mapokezi ya nyimbo yenu ikoje kwa safari hii?
Mapokezi mazuri, tuko 20 on trending leo, tunategemea kushika hata namba 5. Tunaendelea kupambana.
Naomba tukutane tena baadaye. Karibuni Mbeya.
Ndio hivyo, tukutane tu baby, twende twende twende.
Sema kama kuna baridi Gigi, mbona tuvalie hivyo ndo uzungu mwingi.
Joto lione hilo, uone goti hilo nyuma lina dread kibao kama Omah Lay.
Bwana, hii ni Global TV Online, bado wasanii, list ya wasanii ni kubwa. Kama unavyoona crew nzima ya Wasafi wako hapa kwa ajili ya Tumewasha Tour. Mambo yatakuwa yente sana na ya kizazi sana. Ni aje mzee?
Kizazi, ushindi mwingi.
Ushindi mwingi sana mzee.
You already know.
Umenyuka.
Kawaida.
Nani huyu mwanangu?
Dada mmoja anaitwa Angelina, full outfit ya kizazi.
Okay. You among ya wasanii, I mean watangazaji ambao wana pitch sana Tanzania na wenye impact kubwa sana.
Yeah.
Unawa inspire vipi watangazaji wadogo ambao wanachipokea?
Nadhani kutokana na ninachokifanya, kutokana na vitu ambavyo navifanya kwenye radio, kwenye TV, kwenye digital na maeneo tofauti, kama kufanya kazi na brands mbalimbali kama influencer, lakini kuna sehemu zingine ambazo napata recognitions kubwa na zinanipa heshima na pia inanipa heshima nchi pamoja na industry kwa ujumla, mfano kupata nominations za tuzo, kushinda tuzo kwa mtangazaji bora wa kwanza Afrika kutoka Tanzania, kushinda tuzo za kimataifa, na nadhani hiyo ndio inawafanya hata vijana wengi wanaamini na hata wazazi pia kuona kwamba sehemu ya utangazaji kwenye entertainment ukiifanya ni kitu sahihi na ni kitu ambacho kinaweza kikaipa heshima nchi, industry na mtu binafsi.
Kwa Tanzania tujaona tuzo za watangazaji. Je, unaizungumziaje dhana nzima ya structure iliyopo?
I think mwaka jana, I think kitu cha namna hiyo niliona kuna baadhi ya watangazaji wako nominated na sijajua labda kwa mwaka huu imekaaje, na niliona kama zilikuja kiaina fulani hivi then zikaondoka. Sasa hivi pia nimeona kuna baadhi ya awards zinaendelea, though katika upande wa fashion zimejaribu kuangalia pia upande wa watangazaji. So I think ni move nzuri, ni move sahihi, lakini wadau mbalimbali wajitokeze wengi tu waweze kuchukua nafasi kuanza kuwapa recognition watangazaji, kwa sababu hakuna entertainment industry bila media, hakuna entertainment industry bila watangazaji, right? Na unaelewa wasanii, waigizaji, sijui kila kitu ambacho kinafanyika kwenye entertainment industry lazima mtangazaji awepo, lazima mtangazaji aweze kukipromote ili kifike kwa watu. Kwa hiyo kuna wakati ilikuwa inaonekana kama vile ni wasanii tu, lakini nadhani baadhi ya awards wakaona kuna watu nyuma ambao wana play part mpaka hawa wasanii kazi zinafika. Pia kuna ma DJ, pia kuna watu wanafanya mfano kwenye blogs, na nimeona kuna baadhi ya bloggers wanakuwa recognized, na nadhani hichi ni kitu kizuri, but nadhani ni mwanzo, so tuendelee kupush na tuamini kwamba ipo siku hivi vitu vitakuja vitakaa sawa, watangazaji, DJs, bloggers watapata recognition.
Mbeya Town umeandalia nini watu wa Mbeya?
E bana, hapa ni kuja tu ku have fun, kuenjoy, kujiachia kizazi. Tumekuja kuwasha na Tigo, of course tutapoza koo na Pepsi, lakini pia washikaji wa enjoy kwa mara ya kwanza kabisa watasikiliza The Switch kutokea Mbeya. So leo kipindi kinafanyika live ndani ya Mbeya, ndani ya TIA. So baadaye baadaye tunakutana pale, na pia show kubwa inafanyika kesho. Kwa hiyo ni burudani tu, we gonna have fun. You already know, huh?
Tutegemee kwamba siku moja Real atakuja kuwa msanii, atakuja ku rap labda.
I don't think so. Hell no. I don't think so.
Wewe unabaki kwenye utangazaji tu.
Ndo hiyo ambayo mimi nafanya, unanielewa? Kwa hiyo mimi napenda utangazaji, napenda media, media ndio iko sehemu ya maisha yangu na ndio kitu nakifanya. You never know, naweza nikapata collab labda ya msanii anataka nimfanyie opening, closing, inaweza labda kipat kidogo sana, sio kuchana, sio kuimba, labda kuongea kama intro or outro, something like that.
Connection yako Omi na watangazaji wa nchi, I mean nchi za nje ikoje?
Niko well connected, nashukuru Mungu kiukweli. Nina agency kubwa za wasanii wananicheki, na uzuri ni kwamba kuna wasanii wengine nilikuwa na connection nao before hawajatoka, watu kama kina Wizkid, watu kama kina Tiwa Savage, nimeweza kufahamiana nao toka 2008, 2009 huko, na bado tuna contact nzuri, hata ma managers wao tuna connection nzuri, washikaji wa Kenya na nchi ambazo kuna wengine wananicheki South Africa. So nashukuru Mungu kiukweli, niko na connection nzuri, managers wananicheki, wasanii wenyewe direct wananicheki, na hii yote tu inatokana na love, lakini nadhani inatokana na impact ya kazi ambayo mimi naifanya. Yeah.
Nipende kukuchosha sana mwanangu, naomba tupumzike afu tukutane baadaye.
Tunakutana baadaye TIA, au sio? Kizazi sana, ushindi mwingi.
Sana.
You already know.
Bana, hii Global TV Online list bado ni kubwa sana ya watu ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya wewe uweze kufly siku ya kesho hapa Mbeya, lakini ni kitu kizuri pia kwamba backup inafanyika na watu wengi na wasanii wako very prepared. Kwa hiyo tusubirie mpaka baadaye tuone nini kitatokea. Usitoke hapa, just subscribe na weka notification ring ili kwa kwanza kupata update zetu. Mbosso Khan, mzee wa maajabu.
Baba, shwari kama kawa.
Gudi.
Safi kabisa mwanangu.
Baba 5 eh?
Yaani mwenyewe baba 5 kivipi?
List ya watoto wako mzee.
Ah, hapana, watoto wangu mimi watatu, umeona miemko. Wewe tumewasha kweli au umevamia huko?
Ah, tumewasha kizazi mwanangu.
Niambie mwanangu.
Issue ni aje lakini?
Kama kawa babangu.
Umejiandaa vipi na wakazi wa Mbeya?
Bwana, niko vizuri, nimejiandaa vizuri kabisa. Kama unavyoona, unajua asubuhi kama nilikuwa nimeamka na mawenge, lakini the more muda unavyoenda nazidi kuizoea hali ya Mbeya. So niko vizuri na tumekuja siku moja kabla ya tukio, tumekuja kuwasha Wasafi FM.
Labda tutegemee Mbosso leo anaweza kutambulisha nyimbo mpya stejini ama atapiga zeze za siku.
Hapana. Show ni kesho, leo ndo tumefika.
I mean kesho.
Yes, leo ndo tumefika. Tuna goma jipya tumetoa inaitwa Fall, inafanya poa. Kwa hiyo tunaweza tukaperform nalo. Tuna madude kibao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Wakazi wa Mbeya na maeneo yote ya karibu wawe tayari kwamba Wasafi Media wameleta wasanii kuja kuwasha. Kwa hiyo na sisi tumekuja kuwasha kama wao wamekuja kuwasha.
Tunazoea kwamba safari nyingi za Wasafi anakuwepo Diamond na cloud inakuwa ni kubwa sana. Je, mtu nyinyi pekee yenu mna uhakika wa kumwambia boss labda bwana sisi tutakiwasha alafu naye mwenyewe utashangaa?
Ndio maana mwenyewe katuamini tuko hapa. So sisi tu, wasanii wote unaona hapa wana fan base zao, wana mashabiki wao, ndio maana wapo hapa wamekuja kuwasha.
Listi yako labda ya watu ambao unategemea kufanya nao collab ndani ya mwaka 2021 ikoje?
Mipango ipo mingi mirefu, lakini kwa kuwa sasa hivi tumekuja kwa ajili ya Wasafi, tumewasha na Tigo. Wakazi wa Mbeya wajue kwamba Mbosso Khan yupo tayari kwa ajili ya show ya kesho.
Waje kwa wingi kabisa, wasikose
Mbosso amekuwa ni mtu wa kutoa nyimbo za mapenzi sana. Kwa nini?
sana, kwa sababu napenda sana mapenzi babangu.
Kwa nini asitoe? Kwa hiyo hapa tulipo yupo mama yetu Mbeya.
Usiona kama una mama Mbeya fresh, ila napenda sana mapenzi na sitaki kusema eti siyapendi mapenzi. Huo ni uongo.
Uko kwenye mahusiano?
Namba zako ninazo, tutachapa.
Bana, hii ni Global TV Online na huyo ni Mbosso Khan, Mbosso Khan Khan.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.